Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kama sikosei, mara ya mwisho tuliweza kukuona umehudhuria katika Mtasha Curtain Party, ilikuwa ni tarehe 25 katika ukumbi wa Passion Hall. Leo tunakuona katika City Mall tarehe 30 ya mwezi wa 12 2020. Swali kwamba wewe ni mgeni mwalikwa ama ni umekuja kama shabiki mashabiki wengine?
Naam, mi nimekuja kama mgeni mwalikwa, lakini pia vile vile ni shabiki wa haya yanayoendelea. Naam.
Sahihi, wewe umekuja kama mgeni mwalikwa, unajisikiaje kupata ofa maalum ya kualikwa?
Kwa kweli najisikia fahari na najisikia furaha ya hali ya juu kuonekana kwenye matamasha kama haya, matamasha ambayo yamenasibiana na dini yetu, kupata mwaliko na kuwekwa katika sehemu ya watu ambao wanajaliwa na wanapewa nafasi ya kuhudhuria. Hichi ni kitu kwangu cha thamani sana. Naam.
Baadhi ya watu wengi wamekuwa wakishtumu sana tasnia hii ya uimbaji wa kaswida wakisema kwamba haina utofauti sana na miziki ya kiduniani. Una nini la kuambia watu kama hawa?
Ya, mimi ninachoweza kusema watu wanashindwa kuelewa. Huenda ikawa hao wenye miziki ya kidunia wanajaribu kutaka kuiga tasnia hii ya mziki huu, kwa sababu ukiangalia asili ya mziki huu ndo watu ambao wanaojua kughani, ndio watu ambao wana sauti zenye kuvutia, zenye mvuto, zenye kumpa mtu burudani. Kwa na wao kwenye mambo yao hayo ambayo ni ya kidunia wanajaribu kujinasibisha na haya ili mradi tu na wao waweze kupata soko. Na hili si ajabu, shetani ndo alivyo, huwa anajitahidi sana kuwachukua watu kuwafananisha na yale ya halali ili mradi waweze kufanya nini? Kuwapotosha. Kwa hiyo wao ndio wanaiga hii tasnia, lakini kwa hii tasnia yenyewe imejikamilisha na inafanya mambo yake kabla hata ya huu mziki wa kizazi kipya, yenyewe ipo na inafanya mambo yake.
Sambamba na hilo, bila shaka wewe umekuwa ni mfuatiliaji sana wa tasnia hii ya kaswida, kuisikiliza vile vile. Kuna nini ndani ya kaswida?
Ya ndani ya kaswida kuna mafundisho. Ukiangalia kabisa ndani ya kaswida kuna mafundisho. Mfano kaswida zipo nyingi na tunazisikia. Ukiangalia kaswida nyingi, kuna kaswida zinahusia namna gani mtoto amtii mzazi wake, kuna kaswida zinahusia namna gani mtu ajipambe, ajinasibishe katika ndoa, ajikurubishe katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo kwa ufupi, kaswida ukiangalia kwanza zinamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi zinatoa ile sira ya Mtume, lakini pia ndani yake zinatoa mafundisho katika jamii. Kama ni ndoa, utakuta kaswida inaelezea maisha ya ndoa. Kama ni kaswida inaelezea fadhila za mzazi, namna gani mtoto amtii mzazi na muheshimu mzazi wake. Kwa hiyo ndani ya kaswida kuna mafundisho, na kama jamii itashikamana nayo basi jamii yetu itanyoka.
Shukrani sana. Leo tumekuona pembeni upo na
Naam, pembeni nipo na wife, nipo na mke wangu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unajisikiaje kuja kuhudhuria katika kongamano hili ama tamasha hili la Baitul Halal?
Najisikia furaha kuwa miongoni mwa waalikwa katika tukio kama hili.
Kama sikosei pia katika tarehe 25 iliyopita pale Mtasha Crew Kitchen Party katika ukumbi wa Passion Hall, husband hapa aliweza kuhudhuria, lakini hatuja kuona, lakini leo tumekuona. Kunani?
Kulikuwa tu kuna udhuru, ila leo nafasi imepatikana.
Unajisikiaje kuhudhuria na mtu wako wa karibu zaidi?
Najisikia furaha.
Lau kama ungemwacha aje peke yake pangeharibika kitu gani?
Ningepitwa na mengi.
Niwashukuruni sana kwa ujio wenu na niwashukuru sana katika kusaidia katika majambo kama haya, kutusapoti vijana wenu katika kazi hizi za media, hali kadhalika pia hata uimbaji wa kaswida. Una nini la kuambia mashabiki ambao leo hawakuweza kuhudhuria katika tamasha la leo la Baitul Halal?
Cha kuambia hasa nawaambia tu Waislamu wote kwa ujumla wajenge tamaduni ya kujitokeza katika matamasha kama haya yenye mnasabu na dini yao. Waache kuenda kwenye matamasha ambayo Hayafungamani na dini yao. Haya ndo matamasha ya Waislamu wote kujitokeza kwa wingi, kuja kama ni kulipa gharama ya kiingilio, lipa ili uweze kuunga hizi jitihada na watu waweze kusongesha mbele ile burudani. Hayo ndo yangu ya kuambia watu ambao hawajafika hapa.
Nawashukuru sana na niwatakie tamasha jema.
Shukrani, Mungu awazidishie.
Amin ya Rabbi.